Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema mwaka 2024 Tanzania ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Rais Samia amesema hayo akitoa salamu za mwaka mpya kwa Watanzania leo Disemba 31, 2024. Namnukuu, takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zinaonyesha kati ya Januari hadi Disemba mwaka huu nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ya ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa ni uzembe wa madereva, uendeshaji hatari na mwendo kasi, ambayo kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote, amesema. Amewataka Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema Rais Samia. Katika hotuba yake amezungumza mambo mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kwenye hotuba yake ni kwamba 2024 ni mwaka wa jinamizi la ajali kutokana na ajali nyingi ambazo zimetokea, na hizi ni takwimu kutoka kwenye Jeshi la Polisi ambapo inaonyesha kwamba katika mwaka huu kwa maana ya kuanzia Januari 1 mpaka leo mwezi wa 12 tarehe 31 siku ya leo Disemba hii, kwamba nchi ya Tanzania imeshuhudia ajali 1735, si ndio bwana? Huku ikiwa ajali 1198 zilisababisha vifo vya Watanzania ambao idadi yao ilifikia 1715. Umeelewa vizuri, lakini pia watu 2719 walijeruhiwa katika ajali hizo za barabarani, si ndio? Kwa hiyo amewataka pia Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Hiyo ndio hotuba ya Rais Samia ambayo amesoma siku ya leo. Mtazamo wako ni upi? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.